No reform no election kwa sasa si msimamo tena wa Chadema peke yake, ni msimamo wa umma. Kwa wajibu wa kutekeleza no reform no election ni wa kila anayeunga mkono no reforms no election. Kwa jukumu la kuongoza utekelezaji wa no reforms no election sio la Chadema peke yake. Sisi Chadema tumekubali kwa kulipa gharama ya kuanzisha no reform no election, na mambo yote tuliofanyiwa yaliyohusu chama kufungiwa, hatua za msajili, hatua za mwenyekiti Lissu, hatua za kuzuiwa ruzuku, mapigo yote saba tuliyopigwa yametokana na vita tuliyoianzisha ya no reform no election. Lakini tunashukuru sasa hii vita sio ya kwetu tena, ni vita ya wananchi na ni vita ambayo inapiganwa na wote. Kuhusu maandamano, unajua neno la Kiswahili la maandamano pengine linatengeneza tafsiri tenge kidogo au tafsiri finyu kuhusiana na maandamano. Pengine nitumie maneno mawili ya Kiingereza ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni maandamano katika kujenga hoja yangu juu ya swala la maandamano. Maandamano kwa Kiingereza ni protest au kwa Kiingereza ni demonstration. Sasa demonstration au protest kwa maana ya maandamano, kuna yale maandamano ya barabarani, ya siku moja, ya tukio la eneo moja, kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Lakini protest au demonstration ina njia nyingi za maandamano. Mimi naweza kusema kwa mfano maombi ambayo yamefanyika tarehe 15 mpaka kilele chake tarehe 23 kuamkia tarehe 24 yaliyofanywa yakiongozwa na Kanisa Katoliki kwenye makanisa mbalimbali nchi nzima ya kudai haki na amani, haki juu ya watu wanaotekwa, haki juu ya haki ya kwenye uchaguzi. Yalikuwa ni maandamano ya kiroho, kuandamana kumwelekea Mwenyezi Mungu, kutaka Mwenyezi Mungu aingilie kati. Hatua kama hizo ni hatua maandamano kama hayo yanapaswa yaendelee, kila mmoja kwa kadiri ya imani yake. Maandamano ya mitandaoni, kampeni maalum ya no reform no election, kila mtu kuandamana kwa njia yake, kutengeneza bango lake kupitia ujumbe wake au sauti yake kuendelea no reform no election, yanapaswa yaendelee kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana mimi nampongeza, kwa mfano nilimpongeza mwanzoni Mange Kimambi kwa jitihada anazozifanya mitandaoni, lakini niliona vile vile bwana mmoja mwanaharakati, Bwana Tito Magoti, yeye ana staili yake ya na siku ya maandamano ya kidijitali ambayo anawaambia watu waandamane kwa kuandikia Ikulu, kuandikia mamlaka kwenye jambo mahususi la kuandamana. Natarajia watu kama wakina Tito Magoti wa jamii hiyo waendeleze maandamano, wakati wengine wanafanya unajisi unaoitwa uchaguzi, udhalimu unaoitwa uchaguzi, dhuluma inayoitwa kampeni ya uchaguzi. Maandamano mitandaoni yaendelee kwa nguvu kubwa kweli kweli ya no reforms no election. Najua wao kwa upande wa watawala CCM, tume ya uchaguzi, wametengeneza vigenge vya watu vya kuendesha kampeni dhidi ya no reform no election. Vipo vigenge vilivyowekwa Mlimani City, vimewekewa ukumbi pale mahali fulani, vinafanya hizo kampeni kwa malipo. Viko vigenge vingine vya wasanii vitaendelea kutumika. Sasa hivi vigenge vya watu wachache wenye maslahi yao binafsi vinatakiwa vikabiliwe na maandamano ya umma ya kupaza sauti ya no reforms no election. Naelewa vile vile kwamba yupo mwanaharakati mmoja ametangaza tarehe 29 Oktoba watu waingie barabarani kuandamana. Kama nilivyosema, no reform no election ni ajenda ya umma. Hatuzuii watu kuchukua hatua zozote watu watakazoamua kuchukua. Hatua ambazo Chadema tutawatangazia katika hatua ya baadaye, lakini katika hatua ya sasa, hatua yoyote ambayo yeyote popote anayoweza kuichukua kuokoa taifa letu dhidi ya uchaguzi haramu, dhidi ya uchaguzi wa dhuluma, dhidi ya uchaguzi najisi, hatua yoyote anaweza kuichukua popote aichukue kama sehemu ya protest, kama sehemu ya demonstration. Naamini tukiunganisha hatua zote za wote popote, mwisho wa siku hii dola hii inayoiita dola ya serikali hii CCM hii haiwezi kushindana na sauti ya watu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Haiwezi kushindana na nguvu ya umma, kwa sababu nguvu ya umma ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba hatua ziendelee na tuifanye haya kwa mapenzi ya nchi yetu, kwa kuokoa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu uchaguzi ndio nyenzo inayotupatia uongozi bora. Uongozi bora ndio utakaoleta haki katika taifa letu, ndio utakaotetea katika rasilimali za nchi. Lakini pamoja na kuyafanya haya kwa mapenzi ya nchi yetu, tuyafanye haya vile vile kwa heshima ya wenzetu, ama waliouawa au waliopotezwa kwa sababu ya kudai haki. Tukiacha kufanya, tutakuwa tumesaliti damu zao, tutakuwa tumesaliti maisha yao. Na tukiacha kufanya, yametokea kwao, wakina Mdude waliopotezwa mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta, wakina Deo Soka, wakina Kipanya, wakina Ali Kibao waliouawa na wengine wengi ambao orodha ni ndefu. Kwa heshima yao tuendelee kupambania haki, na nitumie fursa hii tu kuwakumbusha wanachadema tamko ambalo lilitolewa na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Heche kwa niaba yetu tarehe 7 na tarehe 12 mwezi wa 8, wakati anazungumza kwenye maadhimisho ya siku ya vijana, alitamka kwamba tarehe 7 mwezi Septemba kamati kuu ya chama imeipanga kuwa ndio siku ya kutekeleza lile azimio la mkutano mkuu wa chama la tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025 ya kuwakumbuka wote waliouawa au waliopotezwa kwa sababu ya mapambano ya kudai haki, mapambano ya kutafuta demokrasia. Kama mtendaji wa chama nitoe mwito tu kwa wanachadema nchi nzima kuanza maandalizi kila eneo, kila ngazi ya namna tarehe 7 mwezi Septemba tutakavyowakumbuka mashujaa wa haki na mashujaa wa demokrasia katika taifa letu. Asanteni.